Katika shamba la Peter Munyao katika eneo la Kasone, kaunti ya Machakos, shughuli za ukulima zinaendelea. Wafanyikazi hawa wanajizatiti kwa kunyunyiza maji, kwani hakujakuwa na mvua kwa muda sasa katika eneo hili. Upande wa pili wa shamba hili, mimea aina ya nyanya, pilipili hoho, sukuma wiki na aina nyingine ya mimea inaendelea kunawiri japo jua ni kali. Shamba hili lina mabwawa mawili yaliyotumika kutega maji ya mvua yanayotumika kwa shughuli za kilimo wakati wa kiangazi.
Upana yake ni 25 meters long, the deep ni 4 meters na ile width ni 10 meters.
Munyao alituarifu kuwa mabwawa haya yameinua kilimo chake ikilinganishwa na ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Tunapanda ile mimea ya kuuza. Zamani tulikuwa tunapanda mahindi, lakini tumepinduka sasa tunapanda mimea ya kuuza. Kwa mfano, saa hii shamba yangu nimepanda nyanya. Ile nyanya najua within 2 months time nitakuwa nimeuza. Na nimepanda pilipili bullet na long. Hizo ni commercial business na I'm expecting kama bullet na bullet I'm expecting to sell 60 cartons per month, per week, 60 cartons per week. Hiyo market ile price iko leo ni it's about 300 per carton. Kwa hivyo ukipiga hiyo utaona nitakuwa na pesa mingi ya kuisaidia pamoja na family.
Eneo hili ni sehemu kame, lakini kufuatia utegaji wa maji ya mvua, maisha ya wenyeji yamebadilika.
Tumepanda maharagwe hii ya French beans. Tumepanda almost 3/4 acre. I am expecting 200 and 500 kilos. Na hiyo to the today's inapikwa na 80 shillings. Ukipiga hiyo utakuta almost 200,000 within 45 days. Hiyo inachukua 45 days tunaanza kuvuna. Tunaanza kuvuna. Kwa hivyo hiyo tunasaidia hiyo maji umeona pale chini inatusaidia kuonyesha hiyo mimea na mimea inakuwa sawa sawa na inasaa sawa sawa.
Aliongeza kuwa sio yeye peke yake anatega maji kwa shughuli za ukulima, bali pia wakazi wa eneo hili.
Area hii tuko na 26 small dams area hii, na kuna area ingine inaitwa Madhingau, kuna Mayuni pia walifanyiwa hivyo. Kwa hivyo hii area sasa tuko na 26 dams. Tukiongeza ile za zamani, kwa sababu tulikuwa na watu wengine walikuwa na small one, tukiongeza sasa watu wameanza kufanya kazi ya kulima vizuri.
Kilimo hiki kina faida kwa wakulima.
Kutoka mwezi wa 4 ndio nilianza nyanya, kutoa nyanya. Nimeuza nyanya about 60,000 nyanya nikitumia hiyo maji na ingine. Na nikauza watermelon around 10,000 nikitumia hiyo maji.
Waziri wa Maji Sicily Kariuki pamoja na maafisa kutoka bodi ya kunyunyuzia maji mashamba walifika katika eneo hili kutathmini jinsi utegaji maji huo umekuwa ukifanywa, huku ikizingatiwa kuwa serikali imekuwa ikisaidia wakulima kutega maji ya mvua kwa shughuli za ukulima.
In Yatta alone, I'm happy to note that we have put in partnership with the farmers, 360 such ponds. And I want to acknowledge the value chains that have been identified here are value chains which need to be nurtured, which need to bring more aggregation efforts for these farmers in their collective form as per village to be able to access markets directly, whether exports or local markets.
Wiki iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta kwa hotuba yake alisema kuwa shilingi milioni 850 zimetengwa kuwasaidia wakulima kutega maji ya mabwawa madogo kwa shughuli za ukulima, mpango unaolenga kaunti 30.
This project, which is supposed to go to the most vulnerable, needy areas for start, is one where we should aim at having 125,000 such dams in the communities and in the households. I'm happy to note so far 12,500 such dams across have actually been implemented with very, very phenomenal impact from a social and economic point.
Hata hivyo, wakulima wa eneo hili Wanakabiliwa na changamoto za kukauka kwa mabwawa haya kwa muda wa miezi kama 4 hivi kwa ukosefu wa jinsi ya kuzuia maji kutokauka.
Ikiisha sasa tutakuwa hatuna njia ingine. Ndio tunaomba serikali ituongeze dams nyingi ndio tufanye hiyo kazi sasa. Kama watu wa irrigation board kama wanaweza tupatia damu nyingi, kama mimi niwe na mbili tatu, ile ikiisha nitumie ingine, hiyo naweza fanya kazi throughout continuously.
You know the agriculture is devolved. So as we dig the water pans, we are also interesting the county governors that once we dig the pans, can they provide lining for the farmers so that when you do the lining for the water pan, then the seepage will not be there and the water will be able, yeah, to be sustained over a long period of time. But the governors are very slow in this one. So what we are doing is, for now, trying to give as many water pans as possible.
The number that I speak about, 12,800 at this point in time, is across the country. We have targets that we have set of doubling that in the coming financial year.
When we do the lining, we have found the budgetary constraints. We might do half of the water pans when we do the lining. And as the CS has said, there are so many farmers who want water pans.
Kenya imeshuhudia mvua kubwa msimu huu iliyopelekea uharibifu wa mali na maafa. Hali hiyo inaweza kudhibitiwa iwapo mpango kama huu wa kutega maji utakumbatiwa. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Machakos.